Haleluya, haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili nyingine tena. Leo ikiwa ni kipindi chetu cha pili katika somo linalosema kustahimili na kuvuka katika nyakati ngumu. Leo ni siku yetu ya pili, ni kipindi cha pili. Leo tunaangalia pointi nasema hivi, andika kama unaandika. Kuna nyakati ngumu ambazo zinaletwa na Mungu na kuna nyakati ngumu ambazo zinaletwa na shetani na kuna nyakati ngumu ambazo zinaletwa na wewe mwenyewe. Tuangalie nyakati ngumu ambazo zinaweza zikaletwa na wewe mwenyewe ni nyakati zipi? Kwa mfano, angalia kitabu cha Zaburi ile sura ya 38 na ule mstari wa 5. Anasema hivi: jeraha zangu zinanuka, zimeoza kwa sababu ya upumbavu wangu. Mwandishi wa kitabu anaeleza kwamba alipita kwenye majeraha, alipita mahali fulani aliumizwa, na anasema ni kwa sababu ya upumbavu wangu. Kwa maneno mengine, kuumizwa kwake yeye ndiye aliyesababisha. Kuna watu mnapita kwenye maisha magumu, kuna watu mnapita kwenye nyakati ngumu, ni kwa sababu umesababisha wewe, kwa uzembe wako, kwa upumbavu wako. Kama upo kwenye ndoa, yawezekana ulikuwa umheshimu mume wako, ulimletea dharau mume wako, ukapelekea mume wako akatoka nje ya ndoa, akaoa mke mwingine, na wewe ukaanza kupita kwenye wakati mgumu. Maana ule wakati mgumu umesababishwa na wewe. Ulikuwa mwanafunzi unasoma, Mungu amekupa nafasi ya kusoma shule, ukachezea hiyo nafasi ya kusoma shule, ukapoteza muda, ukaanza kupita mahali pabaya, ukafuata makundi, ukajiingiza kwenye uvutaji wa bangi. Unapita kwenye wakati mgumu kwa sababu ya upumbavu wako. Lakini kuna nyakati ngumu ambazo zinaletwa na Mungu. Kwanza kabisa, nyakati ngumu ambazo zinaletwa na Mungu. Mungu anapokuletea nyakati ngumu, anakuletea nyakati ngumu kwa makusudi mazuri. Principle ya Mungu, kabla hajakupeleka kwenye destiny yako, kabla hajakuruhusu uingie kwenye hatima yako, lazima akupitishe kwenye wakati mgumu. Case study yetu ni habari za wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri kwenda kwenye destiny yao ambao ni nchi ya Canaan. Kabla hawajaingia kwenye nchi ya Canaan, Mungu aliwapitisha jangwani. Aliwapitisha kwenye njia ya jangwani. Biblia inatueleza kwamba kulikuwa kuna njia fupi ambayo wangeweza wakapita tu na wakafika nchi ya Canaan. Lakini Mungu akawapitisha kwenye njia ngumu ambayo ilichukua miaka 40. Miaka 40. Ni tabia ya Mungu kabla hajakuruhusu uingie kwenye hatima yako kukupitisha kwenye nyakati ngumu. Na Mungu anapokupitisha kwenye nyakati ngumu ni kwa lengo zuri. Moja, ana lengo la kukunoa, kukufanya uwe imara. Haleluya. Mungu ana lengo la kukunoa. Anapokupitisha kwenye nyakati ngumu, nyakati ngumu zinakuwa ni nyakati za mafunzo. Wewe unayenitazama na kunisikiliza, kama Mungu hata amekuandaa uje uwe kiongozi wa nchi siku moja, uje kuwa rais wa nchi siku moja, uwe na uhakika atakupitisha kwenye nyakati fulani ambazo zingine zitakuwa ni ngumu. Na lengo la Mungu ni kukuandaa moyo wako uje kuwa president wa nchi. Huwezi kupita tu kirahisi rahisi. Ndio maana kuna watu ambao maisha yenu yanakuwa ni magumu, mnapita kwenye matukio magumu mpaka unajiuliza labda Mungu ameniacha. Kwa nini mimi? Kwa nini napita mambo yangu sio rahisi? Ni kwa sababu ya hatima yako. Kama hatima yako ni kubwa, uwe na uhakika utapita kwenye nyakati ngumu. Na Mungu anaporuhusu upite kwenye hizo nyakati ngumu ni kukuandaa uje kuwa kiongozi mzuri. Siku moja ukuwa rais wa nchi, Mungu atakupitisha siku moja ulale njaa. Atakupitisha siku moja kwenye matukano, ili siku ukiwa rais wa nchi, ukiona mtu anaumwa njaa utaelewa nini maana ya kuumwa njaa. Ukiona mtu amekosa chakula utajua nini maana ya kukosa chakula. Mungu anakuandaa uje kuwa rais wa nchi. Mungu siku moja atakufanya ukose mavazi, atakufanya upitie familia ya kimaskini, ili siku moja ujue nini maana ya kukosa nini maana ya kuwa maskini. Unapoona watu maskini utaelewa. Mtu ambaye kama Mungu hata kupitisha kwenye nyakati ngumu ukapita tu kirahisi rahisi, siku ukiwa rais Hutafahamu mtu anapolia njaa, hutaelewa nini maana ya mtu kusema anaumwa njaa, lakini ukipitishwa kwenye nyakati ngumu. Ndio maana mara nyingi mtu kama alipitishwa kwenye nyakati aliwahi kuwa yatima siku moja, siku akiwaona yatima atawajali yatima, maana anajua nini maana ya yatima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna nyakati ambazo Mungu anaziruhusu ngumu, anaziruhusu kwa lengo zuri. Tatu, kuna nyakati ngumu ambazo zinaletwa na shetani. Nyakati ngumu zinazoletwa na shetani si nzuri. Ndio maana kuna sehemu moja Yesu anasema ombeni ili msije kuingia majaribuni. Kuna nyakati ngumu ambazo zinaletwa na shetani. Nyakati ngumu zinazoletwa na shetani, lengo lake ni kuangamiza, lengo lake ni kupoteza, lengo lake ni kuua. Kama ni huduma, shetani akileta nyakati ngumu, lengo lake ni kuua hiyo huduma. Kama wewe ni kiongozi, shetani akikuletea nyakati ngumu, lengo lake ni kukumaliza kwenye nafasi yako ya uongozi. Pointi nyingine, andika hivi: Mungu huwa analituma neno ili kuwatoa watu katika nyakati ngumu. Mungu huwa analituma neno ili kuwatoa watu katika nyakati ngumu. Angalia kitabu cha Zaburi ile sura ya 10. I'm sorry, Zaburi sura ya 107. Zaburi sura ya 107 mstari wa 20. Anasema hivi: hulituma neno lake kuwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Mungu huwa analituma neno ili kuwatoa watu kwenye nyakati ngumu, lakini pia analituma neno ili kuwasaidia watu waweze kustahimili kwenye nyakati ngumu. Kitabu cha Zaburi sura ya 107 mstari wa 20 anasema hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizi yao. Manake unapokuwa kwenye wakati mgumu wa kuangamia, unapokuwa kwenye wakati mgumu wa misukosuko, ili Mungu kukutoa kwenye huo wakati, huwa analituma neno, na hilo neno likija linawaponya watu. Kama ni kipindi cha magonjwa, limetokea janga, let's say kile kipindi cha COVID-19, dunia nzima tunapita kwenye kile kipindi, Mungu huwaga hanyamazi. Kwenye nyakati ngumu Mungu huwa hanyamazi. Ni wajibu wako wewe kwenda mbele za Mungu na kuona Mungu anasema nini juu ya huo wakati wako. Kila nyakati ngumu, nyakati za majaribu, nyakati za mapito, Mungu huwa anazungumza. Kuna neno Mungu huwa analituma. Hilo neno ambalo Mungu analituma, lengo lake ni kukusaidia uweze kustahimili kwenye hizo nyakati. Lakini pia hilo neno ambalo Mungu analituma, lengo lake ni kukutoa kwenye huo wakati wa maangamizi. Glory, glory, glory. Kitabu cha Kutoka sura ya 17 ule mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mkutano wote wa wana wa Israeli ukasafiri kutoka bara la Sini kwa safari zao kama Bwana alivyowaagiza. Mstari wa pili. Kwa hiyo watu wakateta na Musa wakasema, tupe maji tunywe. Musa akawaambia, kwani kuteta na mimi? Mbona mnamjaribu Bwana? Ngoja niishie hapa. Hii ni habari ambayo wana wa Israeli wanasafiri, wamefika mahali fulani, walikuwa wana kiu sana. Ni jangwa, ile eneo halina maji, wana kiu. Wakateta na Musa, wakamnung'unikia Musa. Musa akamwomba Mungu. Cheki, Mungu anamwambia kitu Musa, anamwambia piga huo mwamba kwa fimbo yako. Na Musa anapopiga ule mwamba, ule mwamba unatoa maji. Point yangu ni kwamba kwenye kipindi kigumu, kwenye wakati mgumu, Mungu huwa analeta wazo. Neno la Mungu ni wazo. Neno la Mungu likishakuja ndani yako linakuwa ni wazo. Wana wa Israeli walipokuwa wanapita kwenye wakati mgumu, Mungu alilituma neno. Neno la Mungu maana yake nini? Neno la Mungu likishakuja ndani ya mtu linakuwa wazo. Kwa hiyo wakati mgumu Mungu huwa analeta idea. Ile idea inakusaidia kutoka kwenye ule wakati mgumu. Wakati wana wa Israeli wapo kwenye jangwa, ule mwamba ulikuwepo, lakini hakuna aliyekuwa anajua kama ule mwamba unaweza ukapigwa na ukatoa maji, mpaka Mungu alipompa Musa ufunuo.
Wakati wana wa Israeli wanapita kwenye jangwa, wamefika mahali fulani, bahari ya Shamu iko mbele. Mungu wana wa Israeli wanapomnung'unikia Musa, Musa anamlilia Mungu. Mungu anampa maelekezo Musa, anamwambia piga huo mwamba, piga hiyo bahari. Alipopiga ile bahari ikajigawa. Hakuna aliyekuwa anajua, lakini Musa alipewa ufunuo huo na Mungu. Point yangu, kwenye huo wakati unaopita, jifunze kwenda mbele za Bwana. Kila wakati mgumu Mungu analo neno. Hilo neno kazi yake ni kukutoa kwenye huo wakati mgumu. Nenda mbele za Mungu. Kama wewe ni kiongozi, unaongoza kampuni, kampuni inapita wakati mgumu, nenda kwa Mungu. Ukienda kwa Mungu, Mungu atakupa wazo ambalo hilo wazo litakusaidia wewe kutoka, litasaidia kampuni yako kutoka kwenye wakati mgumu. Lakini pia kwenye wakati mgumu Mungu huwa analituma neno. Hilo neno kazi yake ni kukusaidia, kukutia nguvu uweze kustahimili. Utasikia, usiogope mwanangu, simama imara mwanangu, mimi niko pamoja na wewe. Ndio maana kuna maneno mengi ya Mungu alikuwa anawasemesha wana wa Israeli walipokuwa wanapita wakati mgumu. Anawaambia, ujapopita katika moto hutateketea, ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha. Kwa unapokuwa unapita kwenye wakati mgumu, tafuta neno la Bwana, tafuta neno la Mungu. Liko neno kwa ajili yako. Kama ni jaribu la ndoa, liko neno kwa ajili yako ambalo Mungu atakusemesha, litakusaidia wewe kustahimili kupita kipindi cha hicho cha ndoa inayosumbua. Kama biashara yako imeyumba, liko neno ambalo Mungu atakusemesha na kukusaidia kustahimili, kukutia nguvu kipindi hicho cha biashara yako ikiwa inayumba. Katikati ya crisis, katikati ya kipindi huna kazi, Mungu ataleta wazo la kukusaidia wewe kupata kazi. Huna kazi, umekaa tu juu, ufanye nini? Ukiomba kwa Mungu kipindi cha kigumu cha watu hawana kazi, huna pesa, usitegemee utaomba Mungu atakupa hela. Mungu anaweza asikupe hela, ila atakupatia wazo la kupata hela. Mungu ana tabia namna hiyo. Ukimwomba Mungu akuvushe kwenye kipindi kigumu cha uchumi, Mungu hakupi hela, ila anakupa wazo la kutengeneza hela. Anakupa idea ya kutengeneza hela. Sio lazima usikie sauti ya Mungu ikikusemesha. Unaweza kuwa umekaa zako ghafla inakujia idea. Wengine wako usiku umelala, umeshtuka saa 11 ya usiku, ghafla unashangaa kuna wazo linakujia, na ukilitekeleza lile wazo linakusaidia kupata pesa. Kwa leo tunaishia hapa. Ninaamini umepata kitu cha kukusaidia. Tutaendelea kipindi kijacho. Funika macho yako nimshukuru Mungu. Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa jina ndugu yangu huyu ambaye ananisikiliza sasa na kunitazama. Ninachomwombea, e Mungu, msaidie. Sema naye, e Bwana, muinulie watu wa kumsaidia katika jina la Yesu ninakuombea na kukubariki. Amen.
Jifunze neno la Mungu kupitia mitandao ya kijamii. Redemption Ministry, kila siku za Jumapili kuanzia saa 10 kamili.